Tena.
Hebu mshike. Sasa
Eh, ya hayo mliyataka.
We Eric, Eric.
Mliyataka.
Unaona sasa vitu unafanya?
Siwezi, siwezi, siwezi.
hebu mweke vizuri.
Unaona sasa vitu unafanya?
Sasa
Utakuwa bubu kama huyu mtoto, endelea.
Yaani wewe ulikuwa unataka kuuza kijana wako.
kai.
20,000 na milioni 7.
Sasa
So
27 milioni. Hata akiwa
Mtume Aziz akimuokoa, ulikuwa unataka uende kumuuza.
ni hiyo paka ilichelewa kuenda.
sasa kumbe hiyo paka kuna kitu.
Hiyo paka ndio ilichelewa kuenda.
Kai.
Sasa Raf, Biblia hamuna,
Yaani huyu mama
Eric.
kila kitu hamuna, fanyeni.
Eric.
Jesaka, omba ile maombi unaombanga.
Eric.
Hebu rudia nisikie.
Nimesema hiyo wakati ulipotea Eric, 27 milioni ndio zilifaa zikuja kwa simu yangu.
Kama unasema na mdomo wako ati ulikuwa unataka kuniuza.
27 milioni ni hii kiere.
Unampeleka kwa station.
Eh,
Peleke.
juu afaa kuendelea kukaa hapa.
Mpeleke.
Wewe mpeleke kwenye utampeleka, ni dili na hii ndume mbili.
Kisaka, ati mamaka na kuuza.
Eh. Kwani huyu mwenye amebebwa ni mawe? Si ni mtoto? Kwani we nawe ni gold? Ukishikwa utamelt ama ukibebwa utamelt. Mtume Azizi alikuokolea sana wewe.
Ati?
Eh.
Hmm?
Ameongea.
Mama
Unasema
Nimesikia akiongea.
anataka kwenda home.
nataka kwenda nyumbani. Oe Eric, Eric, Eric.
Niaje bana?
Oe Eric.
Niaje?
Ona, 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 usijaribu kuingia hapo tafadhali. Tafadhali nakwambia, tulia.
Tulia, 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 tulia. Eric, usifanye hivyo.
Eric, tumekataza tafadhali, tumekataza.
Unajua kwanza ndio nyumba kwanza si alikuwa jela.
Kuna kafuli.
Na si alikuwa jela. Anti bado hajarudi.
Tumekwambia
Anti bado hajarudi.
Mom. Mom.
ona paka.
Eh? Hii paka, mimi sikuacha paka kwa hii nyumba.
We, cameraman, ingia, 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 ingia.
Okay.
Hey.
Sikuacha paka kwa hii nyumba.
Ama uni yeye Raf.
Mimi sijui.
Hii ni ile paka the same same.
Ah? Tangu lini?
Hakuko kweli.
Hmm? Hayuko huko. Eh? Hayuko.
Kuna giza. Kama ni maneno angalia, ndio angalia kule.
Raf kuja bwana. Kuja tuangalie mpaka chini ya kitanda.
Mpaka paka niangalia aje.
Shida ni tangu lini mamangu ama ona, mimi sijaiona hii paka.
Haujaiona hii paka hapa?
Ona vile ananiangalia. Ona.
Mamaka yuko huko.
Hii paka unajua tulikutana naye hapa hivi last time. Kwa kitanda kwanza. Hebu confirm huko.
Eric, hebu angalia huko. Na si tumeenda police station na hayuko.
Hayuko.
Maanisha ametoka.
Police station hayuko.
Ona vile paka amekaa vizuri kwa kiti. Hebu msikae, ona, ona.
Sasa simuamini sasa. Sasa naanza kukuamini. Chenye uliniambia, chenye Brian.
Mimi nilikwambia
Kwenda huko.
Kisaka.
Kisaka, acha hiyo.
Unajua hii si paka.
Ama ni yeye. Na si tumemwa.
Wewe Zainabu.
Ona.
Zainabu.
Wewe cameraman, cameraman.
Kama toka. Sema penye ameingia.
Ameingia chini ya kitanda.
Wewe hebu
Umeona chini ya kitanda? Ama huyu anaweza kuwa ni yeye.
Rafu, lazima tutafute mamangu. Lazima tumtafute.
Sasa
Lakini mimi nashuku huyu anaweza kuwa ni yeye. Amejifanya paka.
Ah, nikuulize vile nyumba iko safi hivi.
hivi ndio ilikuwa, hivi ndio last time.
Juu Raf, sikiza, sikiza.
Unaona vile
Kama yuko police station, hayuko kwa nyumba,
ama ametoka.
hajatoka. Kuna sehemu tu moja. Kuna sehemu tu moja.
Juu nyumba unaona vile tuliacha ile siku. Hivi ndio iko. TV tu ndio imezimwa.
Kuna sehemu tu moja huyu mama hawezi kosekana Raf.
Najua, shajua.
Unakumbuka Raf, unakumbuka penye wale wa mama tuliwapata?
Eh.
Bas. Penye tulipata ule mama akiwa na wasiwasi.
Ai, hata vyombo inakaa tu.
Yaani tulikukata. Tulikwambia unaona sasa?
Tunaweza patikana hapa.
Hayuko huku.
Mi lazima nijibu, lazima nijibu. Siwezi amini kama hajaniambia.
Wewe Raf, tutoke hapo. Twende, twende, twendeni.
Hmm?
Twendeni, twendeni.
Siwezi Raf, sasa niamini nani?
Mimi nakwambia auntie si mtu mzuri.
Rafu, tutokeni hapa, tutokeni hapa.
Nishakwambia. Umeona hiyo paka inakimbia, mbona inakimbia bedroom? Hebu tutokeni huko.
Twendeni. Kamera, what is this? What is this?
We, Eric. Unajua ule alikuwa pale, alikuwa pale.
Wait, ngoja, ngoja, ngoja.
Alikuwa hapo huyo. Hii ndio ilikuwa base yao. No. Hapa ndio ilikuwa base. Kulikuwa na nani na kulikuwa na drum nyingine hapa ya blue. Sijui sasa kama unakumbuka.
Hapa yuko.
Hayuko hapa. Eric, sasa hiyo rungu umebeba ya nini?
Ona, kuja huku, kuja huku.
Eh?
Nataka kuangalia huku.
Ah, kuja huku, kuja huku. Kuja, kuja, kuja.
Msikuwe na kiherehere, atakimbia.
Yaani,
Eh?
huyu mama yuko police station, hayuko kwa nyumba. Ama ameenda kuua watoto.
Ama hii nyumba ni yao. Hebu ngoja.
Asikuwa inafaa tuharakishe, asikuwe ameenda.
Ona vile inakaa.
Ama hii nyumba ni yao.
Bas, alafu sasa unaona hapa. Hapa ndipo penye nilipata mtoto mmoja.
Eh?
Kuna mtoto nilipata hapa.
Ha.
So ni kumaanisha, Raf, ni kumaanisha twende hivi. Twende na hii njia. Nifuateni, nifuateni.
Unajua auntie tena anaweza panda juu ya hii avocado.
Tuharakisheni, tuharakisheni, tuharakisheni.
Umeona?
Ngoja kwanza niangalie.
Hebu angalia vizuri.
Bro, nyoka, nyoka.
Oh.
Ndio hiyo.
Wapi?
Ndio hiyo. Ng'ombe. Twende tutafute. Hakuna.
Unaona kitu?
Hakuna mtu huko. Kuna kitu huko. Bila maana. Ile kitu ya white ni nini? Ile kitu ya white pale. Kama mtoto.
Ah! Mtoto.
Huyu ni mtoto.
Wewe mtoto. Cameraman kuja, cameraman.
Alau ndio huyo anti yako, ndio huyo. We, Eric.
Cameraman kuja.
Eric.
Cameraman.
Yaani ametoka police station amekuja kujificha huko. Kenyewe. Kenyewe. We mama, unafanya nini hapa?
Eh.
Alafu ni yeye.
Eh?
Kimbia.
Chukua mtoto.
Kai, woi.
Unafanya nini hapa kwa msitu?
Rafu, kwa nini umenifanyisha hivi haki?
Mbona mtoto anakimbia?
Unafanya nini na mtoto huko?
Kai.
Eh? Unafanya nini hapa?
Sasa Rafu, hii ni nini umefanya na Chisaka?
Unafanya nini na mtoto hapa?
Unafanya nini hapa?
Tulikuwa tunakaa tu hapo tunaangalia vitu zingine.
Unafanya nini hapa?
Kuna vitu zingine tumekuja kuangalia huku.
Mbona uko kwa nyumba?
We.
Mbona uko kwa nyumba?
Kwa nyumba niliacha watu huko.
Sasa ndio kijana wako anakutafuta.
Yaani nikuulize, huyu ni mtu wa nani?
Yaani
Hebu nikuulize Rafu, kusema kweli. Eric anafikiaje hii story
Huyu ni mtu wa nani?
no, kwanza hata kabla Eric hajaongea, huyu mtoto anakuja, huyu mtoto ndo nani?
sasa?
We, umetoka wapi? Umetoka wapi?
Hata saa ingine ashapewa ile dawa ya nini, si unaelewa? Zile dawa wanapeaka watoto alafu wanapoteza kila kitu.
Eh?
Tupa hizi, tupa hizi.
Huyu amekutoa wapi?
Huyu mtu wa nani kwanza?
Akapi mama?
Unafanya huyu mtu hapa kwa msitu?
Eric, wacha tu tuongee hii maneno. Wacha tu tuongee hii maneno.
Tunaongelea nini?
Unajua Rafu amenichukia tu kutoka tu upotee.
Sasa
No.
Rafu
amekuchukia aje?
Evidence ndio hii hapa.
amenichukia tu kutoka upotee.
Mi nataka tu nijibu.
Hii sio evidence. Aka katoto kalikuwa kanacheza hapa nyuma.
Uongo, uongo.
Nimekaita kakuja nikapea lollipop nikakapea.
Huyu unafanyia nini huku kwa msitu?
Lollipop.
Na kwanza ni bubu akajui hata kuongea.
So hizo ndo vitu zenye unafanya kushika nao watoto wenyewe.
Hapana, hapana. Eric, wacha tuongee na wewe, wachana na Rafu tafadhali.
Unajua Rafa ameniambia
Wachana na Rafu Eric mtoto. Si mimi ndio nilikubeba miezi 9 nikakusaa baba.
Mambo na kuzaana hakuna shida.
ulinibeba ndio.
Si ni mimi.
Sijakata. Hii ni biashara gani unafanya?
Rafu, sasa hizi ni gani? Hizi ni gani?
Kwanza umewezaje kutoka police station?
Umetoka jela.
Umetokaje jela?
Ah, wewe mwachange kuniuliza.
Sinasikia ulishikwa.
Changa kuniuliza maneno ya polisi.
Wewe umetokaje?
Mimi mwenyewe ni pesa, Rafu. Hii ni pesa. Hii ni mapesa nimeweka hapa. Hii ni pesa.
Siku hizi kuna do.
Sinasikia Eric.
Hii ni pesa. Umenielewa? Hizi ni pesa. Hizi ni pesa.
Sinasikia Eric.
Hakuna kitu yenye siwezi pea polisi.
Siku hizi kuna do.
Na ndio maana nakaa hapa, najua maisha yangu iko
Hizi ni
So hizi ni za kudanganya mtoto, hizi ni za kudanganya watoto wadogo.
hatarini.
Ndio.
Mimi ni pesa, mimi niko na pesa.
Unaona?
Pesa tu, pesa niko nayo.
Unaona? Hizi ni za kudanganya watoto wadogo ndio aweze kuwaiba.
Pesa. Kwanza hizi hata ni change nimepewa saa hii. Zingine zimemwakika venye mmekuja. Kwa nini unaingiza Eric kwa nani Eric kwa hii story Rafu wewe? Kwa nini?
No, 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 no.
sio sisi, sikiza, sio sisi, sio sisi.
Rafu, nilikufanyia favor, nikakutafutia mamako,
Sikiza.
Hakuna mambo na sikia.
nikatafuta mama yako, alafu saa hii sasa unataka kunikatanisha na mtoto wangu tukue mbali na
Sikia sasa naanza.
Sio sisi,
Eric. Eh?
Sasa hizi
unasikiza?
Hakuna mambo na
Rafu na kuamini sasa.
Unasikiza?
kuja hapa.
Sio sisi tumemleta hapa. Ye mwenyewe ndiye amejileta.
Huyu mtoto simjui.
Mimi nimejileta hapa peke yangu.
Unaona huyu mtoto?
Ye mwenyewe ameenda mpaka kwa nyumba.
Unaona huyu mtoto mimi simjui kabisa, simjui,
Kwanza
Kijana wako ameenda kwa nyumba.
simjui.
nikuulize paka
Unajua angekuwa anaongea angesema ukweli, lakini ni bubu. Na hapa hakuna mtu ako na signs.
sawa. Hakuna shida. Nikuulize, kwa nyumba yako ulianza kuweka paka lini?
Eric, wakati ulikuwa kwa ya mwisho, wewe uliona pusi kwa nyumba yangu?
Nimeona leo ndio maana nakuuliza.
Iko wapi? Umeiona wapi upande gani?
Hata mimi mwenyewe nilishtuka. Mimi anti sijai kuja kwa ile nyumba nikapata paka.
Nimepata paka nyeusi.
Paka mweusi. Macho inawaka tu.
Nashangaa tangu lini ukaanza kuwa na paka kwa nyumba?
Paka inawaka macho. Unajua hiyo paka tulipata kwa
Eric, wacha nikwambie. Unajua maneno ya familia inaanzanga hivi, unaona imeanza.
Ah ah.
Na familia itafanya uniache niteseke, Rafu asikie raha na nyinyi.
Mi kwanza wewe saizi wewe si mamangu.
Mi ni mama yako nani?
Ah ah pa ah ah.
Eric, mi ni mama yako.
Yes.
wewe.
Wachana na maneno ya Rafu.
Unaona?
Eric, ukisikia story ya huyu, wacha nikwambie.
Maneno ya Rafu mimi sinayaona saizi.
Ukianza kusikiliza maneno ya Rafu, hakuna mahali utaenda na hakuna chochote utafanya.
Sinayaona.
Na nikikwambia yenye alikuwa amefanya, huwezi hata tembea na yeye.
Eri nisiende mahali lakini biashara yako
Kwa nini Chisaka wewe unazunguka na watu huku?
Huyu ni muuaji.
siwezi.
Wewe ni muuaji.
Kwa nini unazunguka na watu huku?
Huyu mtoto, so huyu mtoto mlikuwa mnataka kuuza ama kuua?
Yaani
Mmeua wangapi? Rafu, tumeokoa wangapi?
ngoja. Yaani mtoto wa sister yangu, mtoto wa sister yangu unatumana
Wewe ulipata wangapi?
Tumeokoa wangapi, Rafu?
Ulipata wangapi?
anti ngoja.
Ulipata wangapi?
Usiseme idadi ya watu wenye tumepata. Unatumana mtoto wa sister yangu auliwe. Yaani for real, yani for real.
Alafu unakuja kujificha huku.
Mimi. Milly amekuambia aliniona na macho hivi nikichukua mtoto wake.
Ha.
Milly alikuambia?
Umeiba
Alikuambia Milly?
mtoto wa sister yangu.
Hapana. Rafu unajua, ngoja ngoja Eric, ngoja Eric.
Sasa mam nikuulize, ngoja tu.
Hii ni maneno ya familia sasa.
Ah ah.
Rafu na Milly mumeshikana munipotezee mtoto, si
Sasa
Sasa Mili
ndio?
unataka mwenye alishakufa atoke kwa kaburini akuja ambia Rafa ati mamanga amechukua mtoto wake akakuua.
mwenye alishakufa, Mili ni spirit yake ilikuwa inatukuja.
Ndio ninakwambia Milly, hata mwenye alipewa huyo mtoto, si mtoto ako nyumbani.
Ulienda huko aje kwa nyumbani huko kamchukua huyo mtoto. Akakuja mpaka huko.
Rafu, acha nikwambie kitu moja.
Rafu, huyu mama ni mama wa
Alafu unatuma mtu mwingine.
Unacheza na
maconnection.
Naona tu
mimi na unijui Rafu.
Kitu ya kwanza jiulize ametokaje police station?
Unacheza na mimi.
Ndio yako hapa. Kitu ya pili ndio yeye amekuonyesha na pesa.
Sini kwani huoni hii risiti nilipewa huko?
Kitu ya tatu,
Mimi hakuna mahali mnaweza nipeleka Chisaka.
tumempata kwa msitu na huyu mtoto.
Pia nikwambie.
So ametoka police station na still unataka bado unaendelea tu na kazi yako.
Sasa niangalie.
Nini wewe unajua unapigwa tu risasi tu.
Hii ni nini? Hii si ni mkono ya polisi hii.
Wewe utapiga mimi hata siwezi amini.
yeye hatuwezi amini.
Sasa wacha nikwambie kitu moja Chisaka. Unaona hiyo ujinga ulikuwa nayo wakati Eric alipotea. Ndio umeanzisha tena Rafu wakati amekuja kukuelezea mtoto wa Milly amepotea. Juzi mlikuwa kwangu mkisema nimeipa watoto.
Eric.
Hawa watoto sikuwaona.
Ah ah, huyu mtoi ni wa nani?
Wachana na huu mtoi Eric, wachana na huu.
Mimi nimepata huyu ni wa nani?
Hapana, wachana na huu mtoi, mimi simjui.
Mimi siongelee sijaona na huyu.
Simjui. Mtoto alikuwa anacheza kwa hii tangi ya kliniki.
Umjina nimepata na hapa.
Si ni nyumba ya kliniki hii watoto wanatibiwa
Hata kama
Tank gani?
ndani.
Tank gani?
no, mbona uko naye hapa?
Hii si ni nyumba ya kliniki
Mbona
Hapa
hii.
uko naye hapa?
hakuna kitu inafanya. Hapa hii kitu iko katikati ya msitu.
Inafanya nini? Kwani inaweza
Sasa ndio nauliza.
Hii kitu iko katikati ya msitu.
Mimi nauliza.
Unafanya nini kwa msitu?
Sasa umempata kwa msitu, ukakaa naye hapa.
Nilikuwa nimekaa hapa,
Mnafanya nini?
Mnafanya nini kwa msitu?
akaniona, akakuja. Mimi najua saini za kuongea na bubu. Akakuja tukakaa naye hapa.
Muongeleshe, muongeleshe, muongeleshe tuone.
Mi Eric wesi ni rule, wacha nikwambie.
We Eric,
Wewe ni mtoto sana,
Eric huyu
mama
mi siwezi
si
yako alikuwa kwa
kukurule.
mama yako tena.
mpango ya kuuza huyu mtoto. Kama sio kumuuza, alikuwa anataka kumuua.
Isaka wewe unajua. Wewe unajua.
Kama mtoto wa kazini yako amemuua, sasa yako hospitali.
Wakati wa Eric kupotea ulikuwa namba ya mbele. Saa hii watoto wakianza kupotea uko mstari ya mbele. Wewe nitakuingiza mahali utatoka wewe.
Mimi sasa huwezi niingiza penye
Hakuna penye unaweza muingiza.
Ai.
utafikiria.
Hakuna penye unaweza muingiza. Sasa sijui
Sasa sijui hata wewe tukufanya aje.
Rafu hakunanga rafiki mwingine unaweza tembea naye isipokuwa Chisaka.
anti mimi nishakwambia kitu yenyewe iko we yako imeshindikana.
Kama police station hakuoni.
Kama police station
Naona tu yeye na Ruto ni kitu moja.
Mi
kama police station
Huyu ni
na Ruto ni
unatolewa.
muuaji huyu.
kitu moja, kwani tunafanya aje?
We na Ruto ni kitu moja.
Kwa hivyo unanifananisha na Ruto, mi mama yako.
We na Ruto ni kitu moja.
Ama unamfanyia kazi?
Eric, mimi unanifananisha na Ruto.
Eh, nakufananisha na Ruto.
Ama anafanyia
We ni
Eh?
government kazi.
Ruto.
Eh?
Kwanza we ni Ruto, si hata we ni Ruto.
Kwa hivyo mi si mama yako.
Unaweza uaje mtoi mdogo?
Mtoi mdogo uliona wapi? Huyo mtoto
Ama
Mtoto wa sister yangu.
alikufa wapi?
Mtoto wa sister yangu.
Mtoto Amelia anajua ile kitu ilimfanya. Si mimi nilisikia alikula githeri tumbo ikamuuma.
Sikia, sikia.
Kusikia nilisikia.
Ona vile sasa anasema.
Tulipata mtu mwenye akona kisu. Tulipata mtu mwenye akona kisu amelaza hadi mnaingiza Mtoto wangapi ulipata umeingizwa kwa bag?
Mimi nilisikia.
Twins wawili.
Kwanza Raf, Eric
Mtoto sistangu akaingizwa kwa
Haungekuwa mama.
wacha Raf, nani Eric wacha kusaidi upande wa Raf.
gunia.
Mimi siwezi.
Wacha kusaidi upande wa Raf. Raf huyu unaona alinikutia na jeshi hawakunipata, unanielewa?
Hiyo ni mambo yako. Hata wewe unahitaji hata KDF. Wewe unahitaji hata KDF. Wachana mambo ya jeshi.
So CID, DCI ndio walifanya nini? Walikuja wakanishika. Rafu akiwa nyuma na huyu Jesaka. Jesaka kazi yake ni kucheka.
Na unafanya nini nje kwa ulishikwa?
Ah, mimi msiniuliza, nilikuwa napandilia mioko huko chini. Niko na kashamba kengine huko.
Ulishabaya hadi shamba uko nayo.
Huyu mama anatuchocha hapa.
Eric, acha tu nikwambie ukweli, mamako.
Anatuchocha.
Wewe ndio unajua ukweli, sema ukweli.
Mamako sio mzuri.
Juu wewe unajuanga ukweli.
Chenye Rafa alikwambia kuhusu mtoto wa kazini yako, yeye ndio mhusika.
Wewe uliniona.
Na wewe ulitaka kudhibitisha hii kitu, umeenda kwa nyumba umemkosa.
Uliniona.
Ndio huyu hapa.
Kwanza wacha nikwambie kitu moja Eric, wacha nikustopishe saa hii.
Na nilikwambia.
Unaona biashara hii inafanya, wacha kuingililia. Hii biashara ndio imefanya tufike hapa mahali tumefika.
Tumefika na nani?
Na wewe, kwani mimi niko na mtoto mwingine kama si wewe?
Mimi sijafika na wewe.
Kuna Eric mwingine najua ama si wewe?
Mimi sijafika na wewe.
Hizi malongi unavaa, hizi jezi unafikiri ni pesa ngapi?
Umefika peke yako, umefika peke yako.
Unaniambia. Alafu una site ya Rafu. Na hakuna kitu Rafu anaweza kukupea hata.
Mimi hii biashara siwezi ingililia.
Unajua
Utaingililia.
Siwezi.
hii kitu amekuwa akifanya chini ya maji.
Utaingililia.
Imagine haungekuwa mamangu ningeshakulima na hii kitu.
Nani? Raf.
Haungekuwa mamangu.
Ona, ona, ona.
Raf. Raf. Huyu mtoto akinitoa damu, haki ya Mungu na walaani nyinyi wote.
Unafaa tu kwa chini. Au hizo damu zote zimemwagika, unafaa kuzilipa.
Kwa hivyo ulikuwa unataka akuja anichape.
Sasa sisi mwenyewe tunaweza kukuua, eri tufungwe jela la
Oh.
Oh, mnataka kuniua.
Ah, unaenda wapi?
Wewe unataka kwenda wapi?
hakuna pahali utatoroka.
Hakuna penye naenda.
Mnataka kuniua.
Sisi Raf, sisi
No.
Mmekuja na nia ya kuniua.
heri tumuue, heri tuishi jela lakini unasikiza?
Hapana, mnataka kuniua.
Lakini watoto
Tusave watu wengine.
Unataka kwenda wapi?
tusave watoto.
Mimi nitaenda huku juu kama Eric.
Juu the more wanaishi, the more watoto wanapotea. The more wanaishi, the more watoto wanauliwa.
Rafu umeambia Eric maneno. Kwanza nipe huyu mtoto huyu.
Hakuna
Hakuna
Amchukue mnaenda naye wapi?
Nipe mtoto.
huyu mtoto hawezi kuchukuliwa.
Hey, acha mchezo.
Sasa na mtoto.
Rafu unaona ile kitu unafanya.
No, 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 no.
Eric hajawahi nibebea mti.
Ndio mzuri.
Eric hajawahi nibebea mti.
Unawezaje? Ngoja, ngoja.
Mimi hata wewe si mamangu.
Eric hajawahi nibebea mti Rafu.
Ngoja, kitu nyiko ni.
Wewe si mamangu.
Kwa nini ufanye biashara kama hizi? Kwa nini hadi unajua hata mimi life yangu iko at risk kwa sababu
Ningefanya biashara gani? Mimi sina shida na maisha yako. Mmenipata kaa nimekaa hapa. Ni nini mnaniuliza?
ilianza na mimi. Ilianza na mimi.
Mimi hata siwaongeleshi tena.
Ha?
Unaenda wapi?
Siwaongeleshi tena.
Unaona?
Mimi nauliza hii biashara ulianza lini?
Unaona vile kuna kiburi.
Siwaongeleshi, na nimesema siongei.
Hii biashara ya kuuza watoto ulianza lini?
Aya, ongelesha Rafu akwambie, juu anajua ukweli.
Sio ndio ulianzisha hii biashara?
Ongea na Rafu akwambie ndiye anajua ukweli Eric.
So umeanza. So unajifanya kichwa ngumu juu unajua uko na connection.
Acha kunisumbua akili. Ah. Siwezi lala kwa simiti, nashinda nikihangaika, siwezi tembea Kenya na amani, juu Rafu ashanienda nistaki kwa polisi. Sasa mi nimekuwa tu ni kama umbwa kwa barabara.
Sasa kwa barabara je na uko nje ushatoka kwa polisi. Uko nje?
Sasa niko nje hapa ni nyumba. Hapa mahali nimekaa ni nyumba. Natandikanga hizi vitu nalala. Hapa ni nyumba.
Wewe acha kutupima akili. Huyu mtoto kwa msituni.
Mimi nashuku hata huyu mamangu saizi ako na hata majini. Ile paka
Ile paka si bure, huo ni vile inawaka moto, inawaka macho.
Wachana na paka ya kwangu. Hata hapa mahali nimekaa stoki.
Ile paka
Stoki.
Ama ule ndo mlinzi wake.
Mimi sitaki mambo ya huu mama. Hata wewe si mamangu sasa.
Unitaki.
Sina
Hakuna siku utaniita
Sasa acha
mama, sina.
mama.
nikwambie ukweli eh.
Niambie.
Kutoka leo, Huyu Eric hata kanyaga pale kwa ile nyumba.
Na mimi si mtoto
Na wala hutawahi
Hata ifika wapi?
wako, usinitafute.
muona.
Nitakutafuta.
Hautawahi
Eric utakuja.
Usinijaribu hata.
hata kuja.
Eric utakuja.
Kwa sababu wewe hata
Kama mimi Zainabu nilikubeba miezi 9 unaniambia nisikutafute, tutajua nani alizaa mwingine.
kwa sababu wewe hata unaweza uza hata mtoto wako.
Nitamuuza hata kwanza ndio nilikuwa wakati alikuwa anapotea akienda sijui Rafu amenipea kazi hiyo yote. Wacha sasa nikuambie ukweli, ukunywe sumu, ujinyonge ama ujikonge na hiyo mti ukufe. Nilishikana na huyo kijana. Nikamwambia sungusha hii mnyama, hii ni pesa. Kwanza milioni 27 si pesa. 27 million.
Ngoja, anti unataka kusema ile siku Eric akapotea, sijui alikuwa anaenda abroad.
Bas, sasa acha nikuambie juu umetaka kujua ukweli wangu. Mkienda mkiendanga. Hata mnikatae, hata ukikosa kuniita Auntie Eric akose kuniita mama, maisha yangu itakuwa sawa na kwa polisi siwezi rudi tena.
Hebu mshike. Sasa
Ya hayo mliyataka.
wewe Eric. Eric.
Mliyataka.
Unaona sasa vitu unafanya?
Siwezi, siwezi, siwezi.
hebu mweke vizuri.
Unaona sasa vitu unafanya?
Utakuwa bubu kama huyu mtoto, endelea.
Yaani wewe ulikuwa unataka kuuza kijana wako.
Hai.
20,000 na milioni 7.
Sasa
So
27 million.
Hata akiwa
Mtume Aziz akimuokoa, ulikuwa unataka uende kumuuza.
ni hiyo paka ilichelewa kuenda.
Kai. Sio kumbe paka kuna kitu.
Hiyo paka ndio ilichelewa kuenda.
Kai.
Sasa Raf, Biblia hamuna,
Yaani huyu mama
Eric.
kila kitu hamuna, fanyeni.
Eric.
Jesaka omba ile maombi unaombanga akiluya amke.
Eric.
Mimi siwezi mkusa.
Eric.
Na kusa mtu mwenye sijui ameniambia mimi si mama yake.
So wewe sasa hizo ujumbe hata ulikuwa uuze mtoto wako.
Siwezi mshika.
Yaani mtoto wako wewe mwenyewe unamuuza.
Na wewe pia usipoachana na mimi, kitakuramba.
Rafu, mama siendelee kuishi. Huyu mama akiendelea kuishi vitu zitaharibika, sikudanganyi.
Mtanifanya aje? Mtanifanya aje? Mtanifanya aje?
Wewe tutakuua na hii kimungu.
Kwanza aka katoto ndio nataka kaa na hapa. Sasa katoto, nataka kuleta huyu mtoto.
Rafu, mlete huku, mlete huku.
Sasa huyu mtoto. Wacha mtu mwenye kufa, kufa.
Mlete huku. Wewe Eric.
Nimesema mimi si mama yako, kufa.
Rafu amusha, Rafu muamushe, muamushe.
Siwezi kushika, hata siwezi kusa.
Eric.
Ati Rafu unasumbuka huku umesema maneno yako, watoto wamenichukia, kila mtu ananichukia, Eric anakuja ananichukia, alafu mnaniambia nini?
Eric. Eric. Amka. Amka. Kai.
Yaani
Unaona vile Sumazishe unaweza kumbuka chenye huyu mama amesema?
Ai. Sasa ndio mnataka mjue sasa nimekuwa mbaya kuliko ile wakati nilikuwa.
Wewe
Na siachi kazi yangu Rafu. Tunataka kukanyaka na wewe.
huyu mama hana hata utu.
Ukikanyaka na kanyaka.
Nani mimi? Mimi.
Ukikanyaka na kanyaka.
Huyu mama hana utu huyu.
Hivyo. Labda mtafute pasta.
Mtoto wako.
Hebu rudia tena. Hebu rudia. Ama nilisikia vibaya.
Nirudie nini?
Hebu rudia nisikie.
Nimesema hiyo wakati ulipotea Eric, 27 milioni ndio zilifaa zikuja kwa simu yangu na zikuingia. Kwa sababu Rafu alipika porojo na juu, aliambia huyo kijana usipeleke huyo jamaa, kuna kitu inaendelea hapa bado nasungu. Hata nikisunguka nikikutafutanga, Rafu alikuwa anajua uko wapi. Alafu anakuleta anakuja, unaniambia umetoka kwa nyumba. Ulikuwa unaenda kufanya nini kwa hiyo nyumba na wewe si mtoto wangu? Nini ilikuwa inakupeleka huko? Si ungenitafuta huku kama wakina Rafu.
No wonder Rafu, no wonder.
Sasa hizi hujui mtoto wako.
Niondokee.
Yaani nilikuwa na uso na mamangu.
Yaani wewe unaweka pesa mbele.
Amesema Rafu, amesema. Kwanza wewe kitu ya kwanza huna asanti.
Sasa unauzaje mtoto?
Asanti huna.
Ala, mimi unajua mimi
Huna asanti. Na wewe umejifanya top player ya familia, top player ya familia.
kumaanisha mimi ndio
Rafu umekuwa top player ya familia. Kitu ikitokea ni wewe unaambiwa Rafu, kitu fulani imefanyika, unaingiza kichwa.
unanilenga mimi sasa.
Round hii ingiza nikuonyeshe. Ingiza nikuonyeshe.
Lakini hii nayo utoboi. Acha wewe nifanyeje utafanya, lakini hii kama unaanza kuingilia familia yako,
Ai. Ni wapi utaenda? Ni wapi utaenda?
Iko hivi.
Hata kwanza nimeona simu yangu nilikuwa nimeweka.
unaona?
Hii ndio itanisaidia.
Unaona vitu zinafanya?
Rafu, huyu mama sitoke hapa. Acha nikwambie, huyu mama sitoke hapa.
Natoka. Natoka.
Heri tuue.
Natoka.
Umesikia?
Unaona hii?
Juu huyu juu Rafu.
Unaona hii? Unaona hii?
Huyu mama akiendelea kuishi na hizi vitu za anashika, ataua watu wengi. Kama
Acha hivyo.
Na ilikuwa imenipotelea ndio sababu mmeniona.
mtoto wake Eric mwenyewe.
Huyu ni bubu, hawezi ongea hata mkimuuliza, hata mkipeleka kwa polisi ni kazi bure. Aka ni kabubu aka. Kuna venye nimekafanya hawezi ongea juu nilishagundua mkipata watoto mnawaoji, mnapata evidence, mnawaoji, mnapata evidence. Haongei huyu, mtakaa na hivi hata polisi atakwambia ni kitu gani umeniletea.
Sasa hizo unatumia uchawi.
Ai. Kwani ukitaka pesa unatufanya aje? Pesa unatumianga nini? Kwani unafikiria matajiri wanatumianga nini? Siku hizi watu waendi church.
Huyu mama hata si maombi anataka.
Nikaende kaende. Hii.
Huyu ni kutandika.
Kwanza hii nikiwekea mtoto hivi ananyamaza.
Huyu ni kutandika.
Asemi kweli. Chesaka unaona? Na wachukuanga na wafanya hivi. Unaona haijamwagika mara mbili, naendanga mara moja. Hivyo ndio nimekuambia. So
Yaani
Raf, na kuwakilishia leo, sijui ni saa ngapi, sijui ni saa ngapi, hata sina simu juu simu yangu wakati mlinishika sijui ilianguka wapi.
nakosa tu kitu ya
Hiyo top layer umejiweka kwa familia. Uliza Milly, Milly angekuwa uhai ama mamako ungempata kama hajadedi, ungemuuliza nini uliua Milly. Hata Milly alikuwa na kierere kama hii yako.
oh,
Milly alikuwa na kierere kama hii yako.
unasikia?
Kitu kitoka, anti wamesema, anti sasa amebaki wewe. Unakuja kwangu unanichunguza, unanichunguza. Mlienda mkachukua mpaka watoto mahali nilikuwa nimeweka mkapeleka police station. Mimi nikiwa nimekaa naona DCI wameingia kwa nyumba. Mama pita kibande hii. Nawauliza naenda wapi? Ati tumeambiwa sijui nika
Shida yako umetoka aje police station?
enda uwaulize.
Yaani mimi ni mwenye nangoja geti.
Huyu ndio chanzo ya Milly pia kufa ni huyu bado.
Nimekuuliza Raf.
Mimi hutanishi. Mimi hizo vitu zako zenye unajaribu
Unaona nyinyi?
hautanipata.
Nyinyi mali mmefika.
Wewe nikwambie hivyo. Mimi hautanipata.
Kwanza hata nimeona mtu yangu ilikuwa imepotea iko pale.
Wewe cameraman, hepa hepa.
Unaona chunga sana na huyu.
Mimi hata sina haja na makamera.
Yaani atatoroka. Atahepa.
Unaenda wapi?
Siendi.
Unaenda wapi?
Nitakufuata. Na nikikuana na hii haitakuwa mzuri.
Jaribu. Jaribu.
Nitakufuata Chisaka.
Jaribu.
Wewe ni nani?
Jaribu.
Nakwambia nitakufuata.
Wewe. Wewe.
Jaribu, jaribu, jaribu uone. Jaribu.
Enda Eric ndio huyo huko. Eric ndio huyo huko.
So hii ndio tabia yako sasa.
Hizi ndio vitu zangu nakaanga nazo huko.
Hii ndio territory yako.
Na hata sijui haka katoto. Hii mtoto pupu hii ndio ilikuwa inacheza cheza na hizi vitu.
Ati mbona unafanya hivi? Mbona unafanya hivi? Unaweza change.
Niweke vitu zangu. Mnanisumbua.
So huku ndo penye huyu mama anajificha.
Bwana.
Kuna kitu mtaona hapa hakuna? Kuna. So
Ungegonga vizuri Chisaka.
sasa unaona mpaka moshi imetoka.
Jaribu kunisongea uone.
Tusonge.
Jaribu kunisongea uone.
Tusonge, tusonge sasa.
Toka hapo.
Toki. Toki.
Jaribu kunisongea uone.
Toki. Toki. Nafikiria hiyo ni Biblia. Toki. Mniue mimi. Mtaua, mtaua, muui. Nimesema muui. Kai, wacha kuchapa hapa Chisaka, unaona unatoa moshi kwa hiyo. Kai.
Nini ba? Nini ba? Nini ba?
Ndio nini nimefanya? Ameanza tu kulia hapa.
Aongeangi.
Nini ba?
Aongeangi nipe.
Ah, wachana naye, wachana naye.
Nipe.
Eric, mshika hivi.
Sababu mmevunja ile kitu yake.
Kitu gani?
Kuna kitu yake nilikuwa nishampea.
Ah, nyamaza, nyamaza.
Sasa unaona mtoto ashaanza kufikiria mamake.
Tupeleke mtoto kwa mamake.
Mamake mtampata wapi? Mnajua?
Raf. Tumpeleke police station.
Mshavunja vunja vitu zangu mnaniambia mpeleke kwa mamake. Kwanza wewe umekuwa na bahati sana.
Mimi sijui hata nitafanya nini.
Tumpeleke police station tuulizie mamake.
Haujui kitu yenye utafanya.
Wewe tumpeleke police station.
Ukitoka hapa uende na Raf.
Kwani unadhani naweza baki hapa? Mimi siwezi.
Na huyu hutampata.
Hata siwezi hata rudi kwa nyumba yako.
Hiyo sasa ndo mwisho.
Siwezi.
Hiyo.
Hata ukanyaga siwezi kanyaga. Kama unasema na mdomo wako ulikuwa unataka kuniuza.
Kwangu 27 milioni ni hii kierere iliharibu.
Hai.
Huyu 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 huyu. Na kuna siku utanitamani Eric.
Huyu hawezi.
Siwezi hata na dawa siwezi.
Kuna siku utanitamani.
Siwezi. Kama unataka kuniuza nikute.
Ai,
Nijikute.
utajikuta. Sipaka umeona.
Nijikute.
Sipaka unaona.
Nyamaza, nyamaza. Unapeleka.
Unaona yale umeleta.
Si soje nipeleke mtoto.
Si unaona yale umeleta.
Mpeleke. Mpeleke, mpeleke, mpeleke. Unampeleka kwa station.
Eh.
Mpeleke.
Juu afaa kuendelea kukaa hapa.
Mpeleke.
Wewe mpeleke kwenye utampeleka, ni dili na hii ndume mbili.
Chisaka, ati mamaka na kuuza.
Eh. Kwani huyu mwenye amebebwa ni mawe? Si ni mtoto? Kwani wewe nawe ni gold? Ukishikwa utamelt ama ukibebwa utamelt. Mtume Azizi alikuokolea sana wewe.
Ati?
Eh.
Ameongea.
Unasema?
Nimesikia akiongea.
Anataka kwenda home.
Nataka kwenda nyumbani.
Unaona?
Nyamaza utaenda, si wamevunja hizo nyungu. Nyamaza. Nyamaza. Hebu nyamaza.
Uendi na yeye.
Jamaa.
Nyamaza.
Uendi na yeye.
Toto. Nyamaza.